Kupewa hiyo
Hatukupewa.
Unaona ati mtoto yetu na maji nyama ni hiyo yenyewe.
Ndamĩone ti wĩna wake. Ũrĩa Ngai arĩ akuona kwagĩrĩire rĩ.
Haya, mmesikia sauti.
Haki yetu! Haki yetu! Haki yetu! Haki yetu! Haki yetu! Haki yetu! Haki yetu!
Bwana, mimi nimepata hapo picha imeenda shule bwana. Hello.
Ilikuwa ni jana usiku saa 7 na dakika 19 ambapo nilipigiwa simu nikaelezewa kwamba kuna watu wamevamiwa vibanda vyetu. Nilipokuja hakika walitubomolea vibanda, tumepoteza mabilioni ya bidhaa zetu, na sisi ni wanamboga mboga wale tunauza vitu vidogo sana. Hiyo bidhaa ilikuwa ya maloni, tumepoteza waru, tumepoteza mboga. Kuna wengine tulikuwa tumeweka pesa hapo ya merry go round, hiyo pesa imeweza kukorwa. Sisi wanamboga mboga tunanyanyaswa. Kuna kundi ya watu ambao wanajiita overall chairperson na kuna overall disciplinary, overall organizing secretary. Hao watu wametunyanyaza. Walipokuja mahali hapa, hao walikuja wakisema kwamba wanawatengenezea shed. Wamemaliza kutengenezea shed, inatakana wahame. Wakati walikuwa wanahama, wanalazimisha kwamba tuhame nao, na sisi hatuna mahali pa kuuzia. Mahali pale kuna malodgings ndani, watu wanaoga, maji inateremka, hakuna mahali tunaweza oka mboga zetu hizo kidogo tukaweze kuuza.
Leo hii tumeamka asubuhi, wameangusha vitu zote, wamebomoa vibanda, wamebeba mayai, wamebeba nyanya, wamebeba vitunguu. Hizo vitu zote wametoa kwa vibanda. Tunajua tu ni watu wa kanjo wako na uniform za green wako hapa juu. Watu wa Wangamati wenye waliandikwa na Wangamati ni hao tu wametusumbua muda mrefu, na tulipiga kura ya mabadiliko na tunahitaji mabadiliko. Hao watu watoke waende. Nataka mheshimiwa afanye uongozi upya. Mimi sikupata notice, mimi jameni, sikupata notice. Sijui notice hii iliyotokea, sijaona notice mimi. Kusema ukweli mbele ya Mungu, mimi sijaona notice. Mimi sijaona notice. Sijaona notice, mimi sijaona. Nimeshinda kwa kibanda nikiuza, hakuna mwenye amenipea notice, mimi sijaona.
Kweli jana walikaisha mkutano na watu wa Kirini, maskari wa Kirini Kimilili. Walifanya mkutano na usiku walikuja kweli wamepomoa vibanda. Na vibanda zetu, kama mimi ndio mmoja wao. Hiyo kibanda ndio mume wangu wa kulisha watoto wangu. Yaani nitoe hapo riziki watoto wangu nilipe CBC shule. Saa hii barabara imechafuka kwa ajili ya vibanda, mboga zote, nyanya, kila kitu. Mheshimiwa Didmus, tunakuhitaji. Wewe ndio mtu wetu. Ulikuja wakati mwingine wakabomoa hizi vibanda na ulisimama na sisi ukasema hiyo vibanda wasing'oe, ukagongelea mabati. Wameona uko mbali, wanatunyanyasa. Tunakuhitaji Mheshimiwa Kufwela, tunakuhitaji gavana wetu. Ulikuja nyumbani, tunakuhitaji, tunakutaka Kimilili. Kufwela mheshimiwa, tunakuhitaji Kimilili. Sisi wana mboga mboga tulikupigia kura tukijua utatutetea, na tunataka ututetee kama sisi wamama.
Kwa hivyo tunalilia serikali yetu ya national government na serikali ya county, Mheshimiwa Hazola ambayo ni Honorable Honorable William Samoei Ruto, ukuje utusaidie. Wana mboga mboga tunalia, tunanyanyaswa. Saa hii unapotuona tuko kwa barabara, vitu vyetu vimetapakaa, vingine vimeweza kuibwa, tuko na malonsi, wenye malonsi hata wameanza kutupigia simu na tuna otherwise, tuna ene.
Tuko hapa Kimilili Ward kuwapatia pole wenzetu, hasa mama mboga, wafanyabiashara ambao wameathirika kuanzia asubuhi ya leo, ambapo tumeamuka vibanda vimeangushwa chini, biashara zao zimeharibiwa sana, na tumekuwa na kulia kwingi kwa mama, manake vitu zimeibiwa na kila kitu kimeharibika. Tumekuwa na usaidizi kutoka kwa mjumbe wetu Didmus Barasa ambaye hayuko na sisi hapa, lakini yuko na sisi kimawazo, na ameweza kuwapigia pole wenyeji na wafanyabiashara wa Kimilili, na hata akatoa usaidizi wake. Amenunua mabati ambapo tunaanza kujenga hivyo vibanda immediately this morning, so that kufikia jioni biashara inafanya nini? Inaendelea. Katika hali hiyo pia tumekuwa na gavana wetu, Gavana Lusaka, ambaye pia ametuma rambirambi zake kwa watu wa Kimilili, na pia ametoa mchango wake ili kuwasaidia hawa akina mama ili biashara zao ziweze kurudi.